A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika hii siku ya leo biidhnillahi ilkarim, insha Allah leo naomba moja kwa moja twende tukakuletee darsa hili la dua. Dua hii ni dua ya kuweza kushinda katika uchaguzi wowote au kupata cheo katika ofisi yoyote ile, au kutoka katika kesi, yani kesi yako ikaisha na ukapata ushindi, au vile vile dua hii inaweza ikakusababisha pia kupata riziki safi kabisa bila ya shida yoyote. Na dua yenyewe ni dua ambayo imefanywa na wengi katika wengi na imeweza kufanya kazi kwa mustakbali mkubwa sana, imeweza kufanya kazi kwa viwango vya hali ya juu sana, na natamani na sisi pia insha Allah tuweze kuitumia dua hii ili mradi iweze kufanya kazi zetu zilizokuwa stahiki kabisa na mambo yapate kuwa sawasawa katika maisha yetu insha Allah biidhnillahi alkarim. Lakini kabla ya kuanza hili darsa la hii dua, naomba nikuombe wewe ambaye bado mpaka sasa hauja subscribe katika chaneli yetu, hemnenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, lakini pia kushare video zetu ili mradi na wenzako wapate kuziona na wewe uweze kujitengenezea mfereji wa kuendelea kupata thawabu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu, walillahi alhamdu, tukiwa tunaendelea na darasa letu, tumekuwa mstari wa mbele katika kuhitajia katika madarasa yetu. Lakini pia kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoa mpaka ile namna gani mtu ataweza kupata nusura, kuoa mwanamke, kuoa au kuolewa. Tumekuwa tukitafuta wanawake ambao wako tayari kuolewa. Hatutumi picha zao wala hatufanyi chochote zaidi, tunampokea mwanamke, atatuma picha yake, alafu kisha tunatangaza kwamba anayehitaji mume, anayehitaji mke aseme tunaye mwanamke ana miaka fulani, ana watoto wawili au mtoto mmoja, anafanya kazi sehemu fulani au hafanyi kazi, yuko nyumbani, anaishi sehemu fulani, anaishi na familia yake au anaishi kwake. Yote na yote tunatangaza. Tukishatangaza hujitokeza sasa wanaume ambao wanahitaji kuoa. Akishakuja mwanamume mwenye kutamani kuwa na sifa kama hiyo ya huyo mwanamke ambaye atakayemtaka, ndio sasa tunamtumia picha yake kwa njia ya kuibana. Yani akiiona mara moja tu hawezi kuirudia mara ya pili, itakuwa amekwisha malizana nayo hiyo picha. Kwa hiyo hiyo picha huyu mdada atatutumia kwamba mimi naitwa fulani fulani fulani, nahitaji nusra ya ndoa na picha yangu ni hiyo. Sasa atakayehitaji mwanamke, sisi tunachokifanya tunamtumia kwa kutumia ile mabano. Akishamuona mara moja hatamuona tena, lakini picha zinakuwa ni tatu. Mwanamke atatuma aidha amechuchumaa, amesimama, amekaa, na picha ziwe tatu za aina tofauti tofauti. Ikishakuwa kheri, basi mambo yanakuwa safi na salama. Sasa leo bwana, tunaye mwanadada ambaye huyu dada ana kazi zake, mashallah, anafanya ana kazi yake ya hotel, anafanya kazi ya hotel. Ni sio hoteli mama ntilie, ni hotel kama hotel. Na huyu dada aliwahi kuolewa lakini hajawahi kupata mtoto. Ana umri wa miaka 31 kwa sasa, hana mtoto, ni amesoma mpaka ana degree alhamdulillah. Ni dada mrefu mweupe, anahitaji nusra ya ndoa, anahitaji nusra ya ndoa. Sawa, kama kuna mtu yoyote anamhitaji huyu dada, basi inshallah utatutumia taarifa yako Utatutumia taarifa yako kwenye nambari zetu za simu za 0767, sio hizi ambazo unazoziona hapo, bali tunazo zingine za 0767 52 19 44. Mwenye kuhitaji nusra, mwenye kutamani sifa za huyu dada, lakini ukija utatutumia picha zako, naye tutamuonesha wewe ni nani, uko wapi, alafu kisha na utakuja utatuambia wewe ni nani, uko wapi, unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini. Alafu kisha ukishasema yote haya, tutamuelekeza yule dada na kumtumia picha yako. Endapo ataridhika, basi umepata mke. Endapo atasema huyu sijampenda, basi umekosa. Endelea kuwa na subira kwa yoyote atakayejitokeza. Kingine tunatangaza kwa wale wadada wanaotaka nusra. Kama wewe ni mama ulishazaa watoto wawili, watatu, hata kama ni watano, lakini bado unataka mume wa kukuoa, sisi tunatangaza na utapata nusra kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayetaka nusra tunaomba aje atufate kwa kutumia namba zetu hizi hizi. Anayetaka nusra akiwa ni mwanadada aje kwa namba hizi anazoziona chini, lakini akiwa ni mwanamume sasa anahitaji hiyo nusra aje kwa namba ile ya 0767 52 19 44. Tumeweka utenganifu kidogo kwa sababu ya maana maalum. Sasa naomba wewe ambaye hujasubscribe kabonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kupata mambo yaliyokuwa moto moto insha Allah. Moja kwa moja naomba tuendelee sasa na dua zetu. Hizi ni nusra tu tulikuwa tunatangaza. Tunakwenda katika dua. Dua yetu hii ambayo tumesema inaweza ikakusababisha ukapata cheo, ukapata katika uchaguzi ukawa ni mshindi, unaweza ukatoka jela, na dua hii inaweza ikakusababisha ukaweza kupata riziki iliyokuwa safi na salama. Dua gani hii tunakwenda kuifanya? Ni hii ambayo dua hii ni kwamba utaanza kwanza kabisa utaanza na istighfari. Anza na istighfar. Utachukua udhu, kisha utaswali rakaa mbili, alafu ukishamaliza tu kaa pale pale, anza na istighfari. Utasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Mara 313 istighfari. Alafu ukishamaliza hapo utakuja kusoma, ukishafanya hiyo istighfar mara 313, halafu utakuja kusoma dua hii ambayo imeunganishwa na istighfar. Utasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii utaisoma mara 21. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii utaisoma mara 21. Kisha baada ya kumaliza mara 21 utakuja utaisoma na hii, utasema astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Hii utaisoma mara 111. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Hii pia utaisoma mara 111. Baada ya kumaliza hapo, basi hapo sasa ndipo utamswalia Mtume mara 313 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Utaisoma dua hii mara ngapi? Utaisoma dua hii mara 111. Soma dua hii swala ya Mtume hii mara 111. Baada ya kumaliza hapo, jambo limekwisha, umemaliza kazi. Kitakachofanyika ni kwamba utaendelea tena na kesho, utaendelea na kesho kutwa kwa muda wa siku 21. Kama ulikuwa unataka cheo, mathalan unataka ugombee udiwani, sijui serikali za mtaa, ubunge na kadha wa kadha, na kuhakikishia ndugu yangu, Utakwenda kuchukua cheo pasi na sababu yoyote ya kuweza kukosa. Na kadhalika, kama ulikuwa umefungwa jela, basi wallahi na kuhakikishia utakwenda kutoka tena vizuri, tena kwa ushindi wa kishindo. Aidha ulikuwa una kesi ambayo kesi yako inarindima haitaki kuisha, nenda kasome dua hiyo, naamini kabisa mambo yatapata kuwa safi na salama. Lakini pia kama ulikuwa una shida yoyote ile katika upande wa riski, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukunjua riski yako na kuifanya riski yako ipate kuwa murwa kabisa, ipate kuwa barabara na ipate kuja kwa wingi. Haya yote yatakwenda kukidhiwa haja zake kwa kutumia kisomo hichi ambacho nimekuelekeza katika siku hii ya leo, insha Allah. Mwisho kabisa nikutangazie vitabu vyetu bado tunavyo, na kama unavihitaji basi sadaka yake ni shilingi 15,000 insha Allah. Ni vitabu vya dua majina 30 ya Allah, ambavyo vitabu hivi ni vitabu vizuri kabisa, ni kitabu cha maana kabisa, ni kitabu kimoja chenye majina 30, lakini kitabu hichi unatumiwa kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yako, sio kupata kitabu chenyewe. Chenyewe hatuna, ila tunakutumia kwa WhatsApp. Unasoma na ukitamani kukiprint unakwenda kukiprint popote pale ambapo utakapopenda, na kitabu chako utaweza kukipata inshallah. Kitabu hichi utakipata kwa sadaka ya shilingi 15,000. Utatuma katika namba zetu hizo, au utaomba namba zozote unazotaka tukutumie, kisha tutakutumia kitabu na utakwenda kusoma. Utajifunza dua nyingi kabisa ambazo zitakazokufaa katika maisha yako inshallah. Kufikia hapo ni kuombe usiache kusubscribe ili mradi uendelee kupata madarasa mbalimbali inshallah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.